Alichoweka Sumaiya kwenye chakula hakuna mtu ambaye alijua anaweka nini, japo aliweka kwa siri sana asije akaonekana na mtu yoyote. Sumaiya alikichukua chakula na kutoka nacho nje, huku sura yake ikiwa imejawa tabasamu zito sana. Alikuwa anatembea kwa upole, alikuwa na sura yenye huruma zidi yangu, alionekana kama Msamaria siku hiyo. Nilifurahi sana baada ya Sumaiya kunipa chakula. Niliona kama vile Sumaiya amekuwa malaika kwa upande wangu, maana nilikuwa na njaa kali sana. Lakini nilishangaa, mbona leo Sumaiya amebadilika hivi? Sumaiya amekuwa ni mtu mwenye upendo, sikujali. Nilikula chakula kwa spidi sana hadi nikamaliza. Nilimshukuru Mungu pamoja na Sumaiya kwa kunipa chakula. Lakini ghafla tumbo langu lilianza kuuma, lilianza kunguruma kama jenereta. Kwa muda huo sikuwa na chaguo, sikuwa na muda wa kujiuliza. Ilinibidi nielekee sehemu husika kwa spidi sana. Tumbo langu lilizidi kuuma sana, maumivu mazito yaliniandama. Nilijuta kula chakula cha Sumaiya. Hata nilipotoka toilet nilijikuta napiga reverse tena kurudi, lakini muda huo Sumaiya alizidi kuenjoy huku akiwa ananirekodi akiwa anachekelea kabisa. Ah, leo njaa yangu imeniponza, lakini ningewezaje kukataa kula chakula kitamu kama kile na kizuri kinachovutia kwa macho? Nilijilaumu, lakini nikagundua halikuwa kosa langu, zilikuwa ni njaa zangu ambazo zinaniandama kila siku.
Shem, tatizo nini?
Tumbo linaniuma.
Limeanza muda gani?
Sio muda mrefu sana.
Basi uende nyumbani ukapumzike.
Sawa basi, akija Veti utamwambia kwamba nilikuja.
Sawa, nitamfikishia ujumbe wako.
Asante.
Aya, Shem.
Asante kwa chakula, nimeshiba.
Haya, karibu.
Asante.
Sumaiya alijifanya haelewi kitu chochote. Da,
Babe.
Oh, babe, wow. Baby, una furaha.
Wacha usiniambie.
Eh, Ibra alikuja.
Ibra amekuja? Eh.